Kwa jina naitwa Juma Ng'orongo Magondi. Nimepatiwa msaada wa wheelchair, nashukuru. Namshukuru Mungu kwa msaada wa wheelchair. Kwanza nafurahi kwa msaada wa wheelchair huu hapa, msaada wa wheelchair. Nimepewa msaada wa wheelchair, nimefurahi. Nilikuwa nikichafuka ovyo ovyo tu hapa. Ovyo ovyo, ukishuka chini tayari ushachafuka. Nashukuru Mungu nimepata msaada. Ila kwa mambo ya kuja hapa nilikuwa nikiletwa na pikipiki. Naletwa pikipiki, narudi kwa pikipiki. Nauli ilikuwa nikilipa nauli 1500, 1500 nenda rudi. Na kwa 3000. Nashukuru Mungu kwa msaada ambao alionipa kwa msaada alionipatia huyu mzungu. Namshukuru sana, bado namshukuru sana. Nafurahi, namshukuru. Namshukuru sana, yani najisikia furaha kwa kupatiwa wheelchair, ni msaada mzuri na roho nzuri. Nashukuru kwa msaada. Namshukuru sana Mungu.
Tulikuwa tunapita hapa mara kwa mara tunamwona huyu mtoto, lakini tumepata rafiki ambaye ni huyu dada. Kila mara alikuwa anapita hapa, unaona eh? Akatafuta watu ambao wanaweza waka supply hii baskeli. Tukapatikana sisi kama kampuni, tukaungana naye tukaleta baskeli hapa, na ndio leo tuko hapa kwa ajili ya kumkabidhi huyu mtoto. Umeona, kwa ajili ya kumkabidhi huyu mtoto, na mhusika mkuu ni huyu dada hapo mbele ambaye ndo ametupa hiyo kazi. Tumeshirikiana naye na kumkabidhi mtoto baskeli siku ya leo.
We are talking about the action that you did today. Why did you do this today?
Okay, so I first came to Tanzania in September. I'm working with a nonprofit organization. It's called Project Rose Global.
Mara kwanza nimekuja Tanzania Septemba, lakini pia nafanya kazi na organization inaitwa Project Rose Global.
It's a street ministry, and we're working with underprivileged children throughout the world.
Yeah, tunafanya kazi na watoto wa mitaani na watoto ambao wako kwenye mazingira magumu ulimwengu mzima.
Every time I passed by Juma,
Kila wakati ninapopita njia hii kumuona Juma,
I would give him money, but I would also ask about his situation. I wanted to know more. I wanted to find out why he was in the situation he was in.
na huwa napita nampa hela kidogo, lakini pia namuuliza kwa ana changamoto gani na kwa nini anapitia situation ambayo yuko nayo sasa hivi.
So he has seen me many times drive by and give him money, but this time, and we would always ask him if he had a wheelchair, and he would say no.
Yeah, ameniona mara nyingi nikipita nikimpa hela, lakini pia nimekuwa nikimuuliza kama ana wheelchair, anasema hana.
So we decided through Project Rose Global to get him a wheelchair and surprise him today and video it. We're making a documentary film about our project.
Kwa hiyo tumeamua kum surprise siku ya leo kumpatia wheelchair, na pia tuna documentary ambayo inaendelea kwa ajili ya project ambayo tunazifanya. Hii ni mojawapo.
He was very excited and very grateful, and we were able to connect with him, and hopefully we will have a relationship with him going forward where we can help him some more.
Amekuwa na furaha sana na ameshukuru sana na tunaendelea na mahusiano naye mazuri. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na mambo mazuri zaidi na yeye.
The goal of Project Rose Global is to help underprivileged children, street kids, single mothers throughout Arusha, but we are hoping to expand.
Malengo makubwa ya Project Rose Global ni kuwasaidia watoto wa mama wanaoishi wenyewe, wa baba wanaoishi wenyewe, na pia tunafanya kazi Arusha, lakini tunapanga kukua kutoka nje ya mipaka ya Arusha. Yeah, asante sana.
Hi, I am Adiana Ross. I am the CEO and founder of Project Rose Global.
Anaitwa Adiana Rose, ni mwanzilishi wa shirika linaloitwa Project Rose Global.
We are an international NGO here in Tanzania, and we have multiple programs. Today's program focused on the street ministry, where we attended to Juma.
Ni shirika la kijamii ambalo limekuwa registered hapa Tanzania, lakini shirika ambalo ni international.
Tuna program nyingi tofauti nyingi nyingi, lakini tuna program ya watoto wa mtaani tumeanza na Juma.
And normally what we do is we go out and scout. With this particular case, Liz actually came across Juma and she told us about Juma, and we decided to assist him with the wheelchair because he had just been sitting in the heat on the ground.
Tulipata taarifa za Juma kutoka kwa Liz. Kwa hiyo ndo tumeanza naye. Mara nyingi Juma anakuwa anakaa chini. Kwa hiyo leo tumeona tumletee wheelchair.
So now Juma's life is forever changed. He no longer has to drag himself on his hands and his feet. He is mobile, thanks to this initiative today.
Kwa hiyo Juma maisha yake sasa hivi yamebadilika, hana haja ya kujivuta tena kwenye ardhi. Sasa hivi anatumia wheelchair, kwa hiyo maisha yake yamebadilika na ni mwanzo mzuri.
We took a moment to pray with him and talk to him, and it was a really beautiful connection. We plan to work with him moving forward based on his passion, his interests, his strengths, and what his future deserves.
Tumepata nafasi ya kuongea naye, kuomba naye, lakini pia ni connection, tumeungana naye, tumejenga mahusiano naye mazuri. Kwa hiyo tumepata kujua anapenda nini wakati ujao na anapenda kufanya nini na kipi kitamsaidia zaidi. Yeah.
Sawa, so asante sana to my team, Elizabeth, Sylvester, Lillian, Vankir, and all of the Project Rose Global Board and partners. We thank you. This is just the beginning. We plan to expand in Tanzania. We have initiatives in Pakistan as well, and soon globally. So thank you so much.
Asante sana kwa timu yangu, kuna Liz, Lily, Venkia, Sylvester. Tunapanga kuexpand zaidi. Hii ni kazi ambayo ina expand, ipo pia Pakistan, lakini napanga kuexpand dunia nzima.
Asante sana.